Mwezi kutoka mwezi wa pili katika jina la Yesu. Amen. Sababu kwa njia ya kiunabii na wewe umefanya kitu mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na najua ya kwamba dhabihu zako za miezi 6 Bwana atakuwa amekutendea jambo. Pokea hilo jambo katika jina la Yesu. Pokea hizo baraka katika jina la Yesu. Pokea huo muujiza wa kipesa katika jina la Yesu. Ukinapompa Bwana pesa, Bwana hukupa pesa na ni mwaminifu. Amen. Haleluya. Ukishampatia Bwana na upendo kama vile mmempatia Bwana na upendo, atawapatia na upendo katika jina la Yesu. Kupatiwa na upendo ni kumaanisha hatutapimiwa. Bwana wapatie bila kipimo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaendelea na mambo ya madhabahu. Sema madhabahu. Bwana asifiwe. Sitaki kurudi nyuma. Message iko na wiki, leo ni wiki ya tatu na leo naimaliza leo. Alafu ya kwamba on Sunday ndio tutakuwa na siku ya kufanya practical. Amen. Ibrahim alijenga madhabahu. Isaac alijenga madhabahu. Jacob mtoto wa Isaac alijenga madhabahu, kwa sababu ile madhabahu ingine ilikuwa imejengwa kinyume na maisha yake kutoka kwa baba yake Abraham. Walisimamisha madhabahu kwa sababu ya kuzusha ile ambayo ilikuwa inawakandamisha katika maisha yao. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Sunday ni wewe kujenga madhabahu. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. Sunday ni nani? Baada ya Ibrahimu ni nani? Ni Isaac. Baada ya Isaac? Yeah? Jacob. Baada ya Jacob ni sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Lakini kama Ibrahimu alijenga madhabahu na Mungu alijenga madhabahu akimtoa Yesu, unaonaje? Unaonaje ukijilinganisha na wewe? Wewe na Mungu nani ako na maadui wengi? Anaweza akajenga madhabahu na sacrifice wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tafadhali sitarudi nyuma, lakini naomba ya kwamba kwa sababu tuko na hizo message za wiki 2 utaona Bwana Brayo hapa. Na asante sana kwa kazi njema, mpigie makofi mazuri na atakupatia that message, na Bwana ni mwaminifu. Vile vile kuna ile message nyingine tulikuwa nimehubiri hapa 2022 kuhusu mambo ya altar ingali hipo, na tutakupatia banda ibada ukihitaji baadaye, ili uweze kuunganisha na kufuata pamoja, tutakupatia na hatutakuuzia kwa sasa. Tunataka kusaidike na Bwana ni mwema katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka sasa nianze hivi. Baba, kwa jina la Yesu ni asante kwa sababu ya neno lako tena. Naomba Bwana Mtakatifu kanifungue masikio na mawazo Baba yangu ya roho na mwili, Baba yangu na Mtakatifu, ili Baba niweze kudeliver kitu ambacho Mungu mwaminifu kitasaidia watu na hiki kizazi, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Haleluya. Mambo mengi tushaongea, lakini leo nataka niseme hivi, hakuna madhabahu haina, hakuna familia haina madhabahu yake. Amen. Kila familia inakuanga na madhabahu yake, madhabahu mbovu, madhabahu ya kishetani ile ambayo inawakandamisha. Utaenda katika familia zingine ukute wanasumbuliwa na mambo ya ulevi, that is the altar. Ukisikia nyanya yako, babu yako, baba yako alikuwa mlevi, hata kama kwamba ataanza, hata kama kwamba alianza kukunywa akiwa na miaka 30, vile mama yako ambaye anasema singedhani baba yenu atakunywa, madhabahu ilikuwa inamngojea wakati ifike. So kama inakamatanga 30 years ama 35 ama 40, mzee akifika 40 hata kama ni wa kanisa utasikia ya kwamba pombe, roho ya kipombe, roho ya nini? Roho ya kipombe ikimuita, roho ya kiulevi ikimuita saidi ile yako, kwa sababu ni madhabahu. Kwa hivyo kumaanisha madhabahu huwa ina react. Na namba 2 ni kumaanisha kwamba madhabahu iko na sauti ya kuita. Hakuna madhabahu hainanga sauti. Kila madhabahu tena inakuanga na sauti. Kila familia inakuanga na ile madhabahu inayowasumbua. Na ni vizuri ili ukivunja madhabahu ujue ni madhabahu ipi unavunja, na ujue hiyo madhabahu ya kwenu ni madhabahu ya aina gani. Kwa hivyo inabidi urudi kwa watu wa kwenu Wa kuelezewa na sumbuliangwa na nini, usije ukasumbuliwa na kitu ambacho unaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna madhabahu ambazo huwa zinaofya mimba. Unakuta kwamba hata yule mama anasema ya kwamba ni firstborn. Wewe ukienda kwake ukimwambia mimi mama, mimi firstborn wako sijui shida yangu ni gani? Mimba ya kwanza ilitoka, mimba ya pili imetoka, sasa tunasumbuana na bwana yangu, niko karibu kuenda nyumbani. Mama ya kwamba utaona ya kwamba kile anaweza akafanya ni kulia sana. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu hataki kukuambia wewe si firstborn. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya vile kuko atasema wewe ndiye firstborn. Ukweli ni kwamba atakwambia hata mimi nilipoteza na nikapoteza zaidi ya wawili watatu, na yule ambaye anaita firstborn ni thirdborn ama ni fifthborn. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama ni secondborn ndio naitanga firstborn. Unakuta kwamba hiyo nayo familia iko na shida hiyo. Na sasa wakati ile tunaongea hii ama wakati huu tunaongea hii, tunapaswa kuuliza shida ya familia ya kina Ibrahim ilikuwa nini? Familia ya kina Ibrahim, kwa sababu tunasema hakuna familia inanga shinda yake. Familia ya kina Ibrahim shinda yake kubwa ambayo walikuwa nayo, walikuwa na shinda moja ya kunyang'anywa wake. Na familia ya kina Ibrahim ilikuwa familia ya kuoa watu ambao ni warembo. Bible inasema wakati ambapo Ibrahim alifika time ya kuoa, alioa mrembo. Bible inasema Sara alikuwa mtu ambaye ni mrembo. Na huyu mrembo alitakwa na yeyote, hata Farao mwenyewe. Bible inasema ya kwamba wakati ambapo kijana yake Isaac alienda kutafutiwa mke, alitafutiwa Rebeka. Na Bible inasema vizuri, na Rebeka naye alikuwa mrembo. Bible inasema ya kwamba Jacob wakati ambapo alienda pale kwa Laban, Bible inasema nini? Inasema ya kwamba alifanya kazi kwa sababu ya kupewa mke. Na wakati alifanya kazi miaka 7 kama mshahara, alipewa yule mke ambaye hakuwa anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati alimuuliza Laban, kwa nini namfanyia hivi? Akamwambia yule msichana mkubwa hawezi, yule msichana mdogo hawezi akaolewa kama yule mdogo bila kufanya namna gani. Alikuwa anataka Raheli, akapewa Rachel. Raheli, Bible inasema alikuwa msichana mrembo. Praise the name of the Lord. Na Bible inasema ya kwamba akafanya kazi nyingine miaka ingine 7 ili akapewa yule ambaye alikuwa na anahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu ambao wamebarikiwa hivyo na wake warembo, shinda kubwa ilikuwa ya kunyang'anywa. Bwana asifiwe sana. Ibrahim alitoka na wake akaenda Misri. Aliulizwa, huyu brother mko naye ni nani? Kwa sababu ya kuogopa kukufa, kama vile unaogopanga kufa. Kama uogopangi kufa, mkono juu. Kwa hiyo hata wewe uko hapa kama Ibrahim alisema this is my sister. Akaambiwa asante. Sister aende kwa mfalme, wewe na wewe umekaribishwa na kule kwa wazee wale mkakunywa chai, tutakwambia vile kitaenda baadaye. Unaona namna gani? Bible inasema Isaac naye, hiyo ilikuwa shinda ya kwa kina Ibrahim kutoka zamani. Bible inasema Isaac naye akaoa Rebeka. Na wao njaa ikaingia katika nchi yao. Na Bible inasema wakatoka wakaenda katika nchi gani? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Walipofika kwa yule mfalme anaitwa nani? Abimeleki. Aliulizwa, Isaac huyu mko naye ni nani? Sababu ya urembo wake I think. Akasema vile baba yake alivyosema, akasema huyu ni my sister. Bible inasema vizuri aliogopa kukufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona? Isaac na Rebeka nao wakazaa mtu ambaye anaitwa nani? Jacob. Bwana asifiwe sana. The same same name Jacob. Bible inasema Rahel. Hallelujah. Bwana asifiwe. Naye alisema the same same, huyu ni my sister, kwa sababu ya kuogopa kukufa. Kwa hivyo katika madhabahu ya kina Ibrahim ilikuwa ya kunyang'anywa wake, na walikuwa wanatafutwa na kifo kwa sababu ya vile ambavyo walioa warembo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nini Ibrahim alikuwa anapigana nayo? Ni hiyo roho ya kifo. Sema kwa sababu sasa ya kufa hapa, afadhali niseme huyu ni my sister, lakini Mungu alimtetea. Mungu akatetea Isaka na Mungu akatetea Jacob. Hata wewe atakutetea. Madhabahu wakati inateta na wewe, Mungu atakutetea. Hivyo ndivyo nasema katika jina la Yesu. Naona mtaki kusema amen. Sasa nataka mseme shetani atawatetea. Nasema Mungu atawatetea katika jina la Yesu. Amen. Tetewa na Bwana kama vile Ibrahimu alitetewa na Bwana katika jina la Yesu.
Madhabahu itakushinda nguvu, wewe utashinda madhabahu ya kimapepo nguvu. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo hakuna familia ambayo haina nini? Haina madhabahu yake. Bwana asifiwe sana. Genesis chapter number 2 verse 18 to 24. Hiyo ndio nataka uandike tu, just tu nataka uandike, nitakuonesha mahali tutasoma pamoja. Andika Genesis chapter number 2 verse 18 to 24. Utaona hakuna madhabahu, hakuna familia hainanga madhabahu yake. Ni madhabahu gani mnapambana nayo katika maisha yenu? Wewe angalia kulingana na ile mifano nimekupatia, nimekufungua akili. Kwa hivyo namba 1, tunasema ya kwamba unakuta kwamba kuna madhabahu inaitangwa a marriage altar. There is a difference between marriage and family. Kile kinakuja kwanza si family, ni marriage. Na watu wengi hawaelewi hii, wanaomba familia badala ya kuomba marriage. Na ninaomba Mungu akusaidie kama hujaoa na kama hujaolewa, make sure umeanza kuomba Mungu akupatie marriage badala ya familia. Marriage ndio Mungu alianzisha katika kitabu kile ambacho ni cha Genesis chapter number 2. Bwana asifiwe sana. Genesis chapter number 2. Bible inasema ya kwamba, I think ndio hiyo verse 18 to 24. Mungu akaanzisha marriage baada ya Abraham na baada ya Hawa na Eve. Bible inasema ya kwamba alisema ya kwamba alipoumba mwanadamu na akaumba Adam na akamweka katika shamba la Eden na akaumba Hawa. Bible inasema ya kwamba na Mungu akasema kijana ataacha baba yake na ataacha mama yake, wataungana watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Watafanya kitu kinaitwa marriage. Marriage yiko kana yiko. Yiko. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama nasema hivyo vizuri, kana prato itamurano, yani unakuta kwamba ya kwamba marriage ni hiyo tunasema ya kwamba Mungu mwenyewe, si sisi tulianzisha marriage, ni Mungu alianzisha marriage. Familia si Mungu alianzisha familia, wewe ndio ulianzisha familia, lakini Mungu naye akaanzisha marriage. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikagonganisha. Sasa akasema ya kwamba zaeni mkaongezeke kule papa sasa dunia kule katika shamba la Eden, akasema kwamba sasa nimeunganisha, nimewaumba, nimeunganisha, wewe umeacha baba yako, wewe ameacha, sasa kutoka hapo zaeni mkaongeze dunia. Kwa hivyo familia ni watoto, ng'ombe, mbuzi na vitu ambazo watu nakuwa nazo mahali pale. Hizo ndizo zinaumba ama zimetengeneza familia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna madhabahu inaitwa marriage altar. Kuna madhabahu inapigana na marriage. Unakuta kwamba ukiingia katika marriage unaambiwa ya kwamba umeoa vizuri, lakini unakuta kwamba hatukaangi na wake. Hiyo ni familia. Angalia, ni wakati ambapo saa ingine utakuta kwamba tumekuwa na hii case, utakuta kwamba Jos 2022 unakuta kwamba tumekuwa na kijana. Nataka kuonyesha vile sasa madhabahu inafanya kazi. Tumekuwa na kijana pale town, ni mwanabiashara, anafanya town center, kazi ya pikipiki. Tumemchangia pesa, ni kijana wa church vizuri na ameokoka, ndugu ameokoka, akapata mrembo, anataka kuoa yule. Sasa tukaenda tukafanya pre-wedding, nikatoa pesa mingi, ikatoa 200,000. So msichana akapangwa vizuri, mambo ya harusi, kila kitu kikatendeka. Harusi wakati ambapo imebakisha 2 weeks, msichana alienda kwa kijana siku moja na akamwambia, unajua? Akamwambia sijui. Akamwambia I'm not ready. I'm not ready. Bwana asifiwe sana. To enter in this marriage. Akamuuliza unasema nini maana sikuelewi. Akamwambia nimekuja kukuambia siko ready kuolewa. Akamwambia wewe ni kama umechanganyikiwa, wewe tulia uniambie vile unasema. Akamwambia nimekuambia hivi, mimi nimefikiria hivi nikasema mimi sitaolewa. Bwana asifiwe. Hiyo ni hiyo. Kijana amenunua bonda bonda mbili kwa sababu ya machungu, maana imekuwa serious na ikawa serious na ikawa serious. Kanunua pikipiki mbili baadaye 200,000. Akasema afadhali niwe naona pikipiki kama nimeshindwa kuona bibi. Akaingia kwa uwanja tena, Mungu ambariki.
Kumaanisha ya kwamba huyo msichana kwao kuko na madhabahu ambayo inayopinga watu kuolewa.